Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika tunashukuru Mungu kwa kuwa ametuneemisha tena leo siku ya Mungu kuingia hemani mwake. Tunasema jina lake libarikiwe. Tunasema asante kwa maabudio mazuri. Mungu wa mbinguni atubariki sote. Kama vile mwongozi alitoka kusema, mchungaji alienda safari ya haraka kabisa, unaona kwa soda ni kidogo tu, wanawambia ale tunaenda fasi fulani, na wakaenda, na alifika kule salama, na linambia ni wasalimie. Mnapokea hizo salamu? Asante sana. Basi bila kukawia, tunajua somo yetu ya mwaka, si ni vile inasema Bwana kaa pamoja nasi, lakini suteme yangu ya leo inasema nini nitafanya ili Mungu akae pamoja nami? Ni kitu gani nitafanya mimi ili Mungu akae pamoja nami, atembee pamoja nami? Huyu Mungu akuwe njo mwenye ananiongoza. Nitafanya je? Mambo gani yenye inanipasa mimi, inakupasa wewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Hii somo ni yako wewe peke, ujiambie nitafanya nini ili Mungu akae pamoja nami. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua wokovu ni kipekee, ni kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi Mungu aliniita haiko njo jinsi aliita Hemura, hapana. Jinsi Mungu aliniita haiko njo jinsi aliita Njadi, hapana. Kila mtu iko na mwito yake special na iko na kazi anapasha fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile inafaa kujua ya kuwa wokovu ni binafsi. Njo kwa maana wewe peke yako ndani ya moyo wako unajiuliza, nifanye nini ili Mungu akae pamoja nami, atende kazi pamoja nami. Usomi wetu wa kwanza unakuwa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 aya yake. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka ile ya 4 aya yake. Nitasoma katika kitabu changu na huko nasoma huko. Biblia inasema hivi: Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi nitakayokuonyesha. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka. Na nitabariki wanaokubariki, naye anayekulaani nitamulaani vile vile, na ndani yako jamaa zote za nchi watabarikiwa. Hivi Abrahamu akakwenda sawasawa Bwana alivyomwambia. Ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati usomi huu unaona kama ni mwito wa Ibrahimu. Huyu Abrahamu angali Ibrahimu, haya shanje jina. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia atoke kwao, atoke, aache kabisa kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu mwenyewe atamuonesha kwenye atenda bakia. Biblia, neno la Mungu inasema hivi: Abrahamu akatoka yeye na bibi yake na ndugu yake Loti. Akatoka akaenda, alisikia sauti, alitembea kwa imani.
Bwana Yesu atusaidie sana. Akatembea kwa imani, akasikia sauti ya Mungu, akaenda kwenye iko naenda. Katika safari yake mulipita ndani vitisho vya mingi mingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mulipita ndani vitisho vya mingi mingi, akaenda na Loti. Tunasikia na habari zake na Loti namna gani vilikuwa, na akatoka kule, akatoka na akaenda. Wakati anaenda alikutana na vitisho mbalimbali, na alifanya vitu yenye havikumpendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu katika safari wakati moja Abrahamu iko kule kwao Kanana, na akatoka na mke wake, kulikuwa njaa. Biblia inasema akaenda Egypte, akaenda Misri. Wakati anakaribia fika Misri, akaambia bibi yake, usiseme kama uko bibi yangu, useme uko dada yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kuwa wakaenda wakafika Misri, sababu Sara alikuwa mrembo kwa sura kabisa, alikuwa mzuri sana. Biblia inamshuhudia kama alikuwa mzuri sana, na kwenye atafika watamtamani. Sasa kusudi basi muue Abrahamu, akamwambia weye useme ni dada yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kweli sasa alifika Misri, wakatamani Sara, wakaenda naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Biblia inasema ya kuwa yule mfalme hakumjua, na muda mrefu akawakia pale njala. Wakati naisha, Biblia inasema ya kuwa Abrahamu akatoka kule ye na Sara akaenda na kijakazi. Bwana tusaidie sana. Mwa ile safari Biblia inasema ya kuwa Sara sababu alikuwa hazae, alikuwa tasa, akashawishi mume wake akamate kijakazi. Munaona kama Abrahamu alikuwa na imani, alitembea na imani na matendo pia ilikuwa, lakini matendo na imani ya Ibrahimu ilikuwa haiyakomaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Abrahamu alikuwa hayakomalisha imani. Imani inakomalaka namuna gani? Imani inakomalaka kwa kusikia mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unapenda imani yako ikomae, kama napenda imani yangu ikomae, nipende mafundisho. Bwana tusaidie sana. Unapopenda mafundisho, hakika imani itakomaa. Sasa hata wengi katikati yetu, iko saa mie wakati nilibatizwaka kwa 86, imani yangu haikukuwa inakomaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu apre kubatizwa nikaingia tena mubituruturu yangu. Bwana tusaidie sana. Lakini mi bibi yangu wakati alibatizwa hakurudiaka nyuma, lakini mie nilikuwa narudia nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kwa maana mimi nakwambia wokovu au mwito ya mtu na mwenzake vinapishana. Biblia inasema namna Abrahamu akatembea, akaliamini na matendo yake ilionekana, lakini alikuwa na mahitilafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati alikuwa na mahitilafu, Biblia inasema namna gani? Inasema ya kuwa Mungu, huyu Mungu akamtokea. Tusome Mwanzo 17:1-2. Mwanzo 17:1-2. Ile ya kuikamata kijakazi bila kuuliza Mungu iko mule mu Mwanzo tu chapitre Itakuwa chapitre 16. Hapa tuko 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Ya pili, versi ya pili inasema, nitafanya agano langu katikati, nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia wakati yenye Abrahamu aliamini na katembea katika imani na matendo, lakini Abrahamu alikuwa bado hayakamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa hayakamilika sababu ndio aliyo Mungu anamuita, aliyo Mungu anawaambia aende fasi fulani, alijua, lakini hakuelewa Mungu vile alivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi na wewe tunaweza kuwa tulibatiziwa, tuliamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini bado hatuyakamilika, hatuyajua Mungu namna alivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa Mungu anapoangalia namna gani Ibrahimu iko natembea kinyoka nyoka, marge yake aliamini Mungu, akamtokea sasa mara ya pili. Njoo hapa tunatoa kusoma, akamwambia hivi, Abrahamu, mimi ni Bwana Mungu. Rudisha pale verse ya kwanza. Akamwambia mimi, ile see yake nasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaambia Abrahamu, Abrahamu, mi haniko Mungu wa hivi hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Akajionyesha kwa Abrahamu, akamwambia ni mimi Mungu Mwenyezi, ni mimi niliumba mbingu na nchi, ni mimi niliumba kila kitu, niko na uwezo. Abrahamu, tembea mbele yangu katika ukamilifu wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia wakati naambia Abrahamu kama atembee na ukamilifu, ni sababu alikuwa anatembea pasipo ukamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukamilifu, utimilifu, ukamilifu ni jambo lenye linaonesha kama huyu mtu yenye anasemaka na yenye anatendaka ni sawasawa. Ni mtu mwenye anaogopa Mungu, ni mtu mwenye hawezi sema uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnakumbuka Abrahamu alisema uongo, anasema Sara ni dada yake na Sara ni mke wake. Anakamata kijakazi anaenda nacho. Sara anamwambia akamate kijakazi, anamshawishi. Pahali ingelikuwa alikuwa anatembea kabisa ukamilifu, hangekamata kijakazi. Jo angeanza kauliza Mungu, lakini yeye hakuulizaka Mungu. Na asiye mara mingi tunafanya kazi bila kuuliza Mungu. Joko maana nakusihi leo ujikaze kusema Mungu akae pamoja na weye, inafaa kufanya urafiki na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kuwa atembee na Mungu, atembee mbele za Mungu kwa ukamilifu. Na akamubariki akamwambia, nitakufanya taifa kubwa, nitakuinua, utakuwa na uzao mingi. Pale Abrahamu haya kuwa na katoto hata katoto kenye Mungu alisema, lakini katoto kenye iko nako ni katoto kaharamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Katoto kaharamu kale katoto kapili kale ka bibi wa pili kaisha kazi. Bwana, nje ya ndoa, unasema kweli, ile ni nje ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mungu akamwambia uwe mkamilifu. Kukuwa mkamilifu ni kujua kupenda Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu kama uko mkamilifu utapenda Mungu, hautasema uongo, utakuwa unasema kweli, utakuwa mtu wa haki. Ingawa Biblia inasema hakuna mwenye haki chini ya jua, lakini inatupatia tena sisi ni wenye haki kupitia damu ya nani? Ya Yesu. Damu ya Yesu ikatufanya kuwa haki sababu alitununua kwa damu ya bei kali. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inaonesha namna gani huyu Abrahamu, Mungu anamwambia sasa utembee pamoja na mimi kwa ukamilifu. Teste ya kwanza ya ukamilifu ya Ibrahimu iko pale ku Mwanzo 18. Mwanzo 18 1 hadi 3. Inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama chini. Endelea. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usipite sasa mimi mtumwa wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na yaletwe maji kidogo, mukanywe, mukanawe miguu, mukapumuzike chini ya mti huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Examen ya kwanza ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anatembea na Mungu, haiko mkamilifu. Tukome na wewe uko natembea na Mungu na hauko mkamilifu. Imani yako haiyakaza. Lakini leo Mungu anakuambia yeye ndio Mungu mwenye uwezo, ndio Mungu mweza yote. Usikuwe na mashaka ndani ya moyo wako, usikuwe na masito masito ndani ya moyo wako, uamini huyu Mungu kama anaweza yote. Sasa muangalie mtihani ya kwanza ya Ibrahimu. Ibrahimu iko kwake mchana kati, unaona kule kuna kwa desert, bo walipandanga miti iko pale. Biblia inasema ilikuwa azuri, kwa midi. Abrahamu akaona watu watatu wako wanatembea. Abrahamu hajue kwenye wako wanaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Abrahamu hajue kwenye hao watu wako wanaenda. Lakini Abrahamu sababu anatembea sasa na ukamilifu, anayo kama huyu Mungu ni Mungu mwenyezi, ni Mungu mwenye anakuwa anakamata majira na nyakati ndani mwake. Biblia inasema ya kuwa akawaona, akawakimbilia, akawaambia wakuye nyumbani mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kusema neno ya muhimu katika ukamilifu ni ile upendo, na ile upendo wenyewe unakuwa nayo, ukwe mkarimu, ukwe mkaribishaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kuwa Mkristo uko tu, lakini kusema mgeni sana afika kwako, hautamfurahia, hautamchekea, unaona kama anakuja kufanya dépense. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Pale hauyakuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni mtihani ya kwanza yenye Abrahamu alipataka kuona watu wanajipitia. Angekuwa mwingine ile angekuwa Abrahamu hangewakaribishaka, lakini sababu alishakuwa Abrahamu, Biblia inasema akawakaribisha mwake, Akawapatia maji wakanawa migulu, akawatengenezea na chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakastarehe pale. Kwa maneno yenyewe alisemaka kabisa, kama nimepata neema mbele ya uso wenu, vraiment musipite bila kukula chakula kwangu, musipite bila kuingia kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini katikati yetu juu ya krizi yenyewe iko leo, mai ya bugali unaifanyaka tena ya kusonga, ya kunaosha mo batoto. Bwana turumie sana. Bwana turumie bila kwaka. Au unaona mgeni unamkwepa. Jua nini asikie tu kwako. Anakuuliza kwako ni wapi? Na kwako ni hapo, namwambia kwangu ni kule kumakoro. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kitu kwa Mkristo, Bwana Yesu asifiwe. Make pale hauyakamilika Mkristo wako. Bwana atusaidie sana. Biblia inasema namna gani Abrahamu akapokea wageni baada ya Mungu kumfundisha kutembea katika ukamilifu. Mungu akampatia mtihani ya kwanza. Ile mtihani ya kwanza ilikuwa kupokea wageni. Na ile kupokea wageni, alipokea wageni, kumbe ni wa malaika. Hakukuwa anajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe ni wa malaika. Ukasoma kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa kwanza, utasoma pale. Leta usomi wa Waebrania. Inasema hivi, upendo wa ndugu na udumu. Mimi Kiswahili yangu ya Kongo inasema upendo wa ndugu ukae. Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo wa ndugu ukae. Endelea. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengi wamekaribisha malaika pasipo kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, kama uko Mkristo, uko muamini, umeamini Mungu, umeamini uwezo wa Mungu, hata uko na kale ka kidogo kapatie mgeni akakule eko. Bwana Yesu atusaidie sana. Juu Biblia mwinjili anasema ase hata maji, hata kikombe cha maji Mungu atakibariki, Mungu atakisamini kikombe cha maji. Sasa unafika, mgeni anafika kwako pale, umpatie hata maji, umsongee hata na kabugali, na uko na lukondi munyumba, unamuima lukondi na bugali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ule mtu kalikia mwako niko na njala na hana ile bugali na lukondi, si unakuwa unafanya zambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpatie msongee bugali na lukondi, atalukula kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaonesha ukamilifu. Ukamilifu wa kwanza wa Ibrahimu ni sababu alikaribisha wageni wenye walikuwa wanapita njiani. Aliwakaribisha, akawapatia chakula walipomaliza kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone sasa faida ya kukaribisha mgeni kwako. Unaweza kuwa na mahitaji yenye imekawia sana miaka na miaka, imekawia hata miaka 25, hata miaka 30, hata miaka 40, kama Mungu anaendelea kukupatia uhai. Kama unakaribisha, unakuwa unakaribisha wageni, siku moja utakaribisheka malaika, na yule malaika wa Mungu atakuwa kajibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, walipomaliza kula, waliposhiba. Lakini mnajua maombi yenyewe mtu ashashiba. Bwana Yesu asifiwe. Goligota. Mnajua maombi ya mtu maisha ashiba, ushampakulia chakula, anaombaka hii. Anaombaka na shindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaomba na shindo kabisa. Sababu nini? Alishakula. Biblia inasema hivi, bakauliza wale wa malaika, wakauliza, mmoja wa malaika akauliza akasema, Sara mke wako iko wapi?
Abrahamu anasema Sara iko jikoni, iko na tayarisha tu vitu. Mna zamani bamama walikuwa wanajitokeza mbele ya babwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuwa wanapiga chakula kisha wanatia tu pale nao wanaenda. Lakini ba leo ni face à face. Si ni vile? Emancipation de la femme. Face à face. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema hivi. Ule malaika akasema hivi. Sasa maza kula. Sasa shiba. Akasema siku mwaka hii mwaka siku kama hii ile mwaka kesho, hii mwaka kesho tutafikaka hapa na uko na mtoto. Sara ulia yenyewe sema mroho akacheka shibe ile jina wasemesha. Kumbe malaika alisikia akamwambia sasa Sara unacheka nini? Mbona kwa mashaka? Akasema hapana, sikucheka. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kuwa Sara kwa ile mwaka akapokea mtoto Isaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Isaki ni mtoto wa kicheko wa Ibrahimu. Njoko maana wapendwa, kama unapenda Mungu akae pamoja na wewe, huyu Mungu akuwe ndani yako, lazima upende maneno yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapopenda maneno yake, unapopenda mafundisho, imani itakomaa. Inapokomaa hakika utakamilika. Unapokamilika utampenda Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitakuwa kuwa kusema bo dimanche tu ndio utakunaonekana, hapana. Hata siku zingine unaweza lamuka mapambazuko, unakuwa kusikia tena neno la Mungu kusema nini? Kusema imani yako ikomae. Ndio kwa maana ndugu, dada, kaka unayepatikana hapa, ile ni kitu kimoja kitaacha Mungu anakaa pamoja na wewe, sababu uko na imani. Tena imani hapana imani ya kusitasita, imani yenye inasimama imara. Bwana Yesu atusaidie sana katika traje, katika safari yako. Pamoja na hiyo, Mungu huyu Mungu wetu ni Mungu wa mzuri sana. Niliwaambia Mungu anakuitaka, Mungu aliniita kipekee. Anayua nilimwamini kwanza, ninapomwamini kwanza nikatembea na yeye, ninapotembea na yeye, lakini katika udhaifu moya ya hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika udhaifu moya ya hatari, lakini wakati nilikutana na Yesu, Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nilibatizwa kama 86. Nikakutana na Yesu mu 98. Sikumbukake date yenyewe nilibatizwa kako. Mimi nakumbuka ilikuwa tu mwezi wa 4 mu 86. Lakini siku nilikutana na Yesu hivi, mimi najua ile date. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilikuwa le 3 août 98. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tangia ile siku na mimi sikurudiaka nyuma, na kaza mwendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe ukaze mwendo, ujikaze ukutane na Yesu. Kukutana na Yesu ni kupenda mafundisho yake, ni kupenda kukomaa kiimani. Utakomaa kiimani, utapata upako kama uko nasoma Biblia, maandiko matakatifu, asubuhi, mchana, magharibi. Hii neno la Mungu linakuwa ndani ya moyo wako. Linapokuwa ndani ya moyo wako, hautamkosea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoona namna gani Abrahamu alitembea wakati alikutana na Mungu, anamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, tembea mbele yangu kwa ukamilifu. Tangia ile siku Abrahamu akatembea kwa ukamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka examen ingine, mtihani ingine akasema sasa ule mtoto ufanye nini? Unipatie hai. Mtoto wa Teresa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Eske unaweza mpana wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nani mwanaweza pata mtoto yake ende mchinja? Biblia inasema Mungu akamulomba, si test moya grave. Mungu akamulomba mtoto wake. Pale angemulomba hata Ismaili tungesikiaka. Me unalomba Isaka? Mie singekupatia kae bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu wakati anateste ukamilifu wa Abrahamu akalomba Isaka, Abrahamu akaenda kutoa ule mtoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sali ifanya ile examen anataka mchinja, Biblia inasema Mungu akajitokeza akamuonesha kondoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua musheria unapoonesha mtu kisu maana ushamuua. Bwana Yesu atusaidie sana. Pale alikuwa ishamuua. Ndio kusema hakuna kingine kilikuwa kinawakia. Biblia inasema kumbe ninayo Abrahamu kama unaniogopaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake kukuwa mkamilifu ni kuwa na mapendo kwa Mungu. Hapana mapendo ya ile mapendo kabisa, unapenda Mungu kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu yako. Na unapenda ndugu yako kama vile we peke unajipenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia neno la Mungu inatupatia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Inatupatia mtu mwingine katika Biblia mwenye naye alikuwa mkamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ayubu 1:8. Ayubu 1:8 nasema hivi: kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumucha Mungu na kuepukana na maovu. Ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utofauti niliwaambia kama kila mtu anaitwaka namna yake. Abrahamu mkuitwa kwake sababu ya manyanga alikuwa anafanya, lakini Mungu akampenda tu akamwambia utembee mbele yangu kwa ukamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anamwambia Ibrahimu, utembee mbele yangu kwa ukamilifu. Sasa Ayubu, Mungu anamshuhudia mbele ya shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anamshuhudia mbele za shetani. Ase yule mtu, ule Ayubu mwenye uliona ni mkamilifu, anaogopa mie na anaepuka zambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuko nani mbili pale. Mungu anamwambia ukuwe mkamilifu. Hapa Mungu anashuhudia Ayubu. Anashuhudia Ayubu kama ni mkamilifu. Swali ulizo, je, sie wote tuko hapa, eske Mungu anaweza tushuhudia kama tuko wakamilifu? Utajiuliza na ujijibie peke yako mbele za Mungu. Eske Mungu iko anaweza nishuhudie kama niko mkamilifu, kama niko mwenye haki? Eske anaweza? Bwana Yesu atusaidie sana. Katikati ya watu, katikati wanaambia tu shetani, aseme shetani mu watu yote bakule uzi uri watu yote ule ni mkamilifu na ni mwenye haki na naniogopaka. Mungu anamshuhudia. Je, mimi na wewe Mungu anaweza tushuhudia? Biblia inaonesha namna gani Abrahamu Mungu akamfanya akamwambia atembee kwa ukamilifu. Lakini huyu tangia mbele Alikuwa mkamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tangia mbele alijua Mungu Mwenyezi, alijua kama Mungu anaweza yote, alijua kama vitu vyote vinapatikana ni kwa mapenzi ya Mungu. Alijua kama bibi ni mapenzi ya Mungu, ni kwa neema, watoto ni mapenzi ya Mungu, kwa neema, mali, makondoo, mangombe ni mapenzi ya Mungu. Alikuwa yeye ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Njoo kwa maana wakati vyote vimeisha na mwili yake shetani akaitesa, lakini akabakia nini? Mwaminifu, kama vile Mungu alimshuhudia mbele za nani? Mbele za Mungu. Wapendwa, na sisi tujikaze, tushuhudiwe mbele za Mungu kama tuko wakamilifu, tena tuko wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Atutemwanye. Bwana Yesu asifiwe. Akutemwanye kama uko mkamilifu mbele za shetani. Juu shetani sasa atakuya kukupepeta, akutana unasimama imara. Bwana tusaidie sana. Anaweza kupiga njala, anakupiga hiki na hiki, anakupiga magonjwa, anakupiga aone kama moyo wangu utaendelea kumpenda Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukamilifu ni degré ya upendo wa Mungu. Ukakuwa mkamilifu hautasema bongo. Ukakuwa mkamilifu hautafanya manyanga, hautashuhudia uongo, hautapenda vitu ya uongo, hautapenda wizi, hautapenda busharati, hautapenda bulevi, juu uko mkamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ayubu akashuhudiwa na Mungu. Na mimi ninakutakia, na mimi najitakia Mungu akuwa ananishuhudia mbele ya shetani kama niko mkamilifu na niko mwenye haki. Sasa kusema nini nifanye ili Mungu akae pamoja nami? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani mimi nifanye ili Mungu akae pamoja nami? Na wewe kitu gani unaweza kufanya ili Mungu akae pamoja na wewe? Cha kwanza, ukuwe na imani ya kimungu. Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu Yehova, Mungu Mwenyezi, Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Juu imani ziko za mingi mingi, kwa mwenye anaamini miti, mwingine anaamini sungura, mwingine anaamini kifoto cha Bikira Maria, mwingine anaamini vitu ya vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa niko nasema imani ya Mungu. Huyu Mungu Yehova mwenye aliumbaka mbingu na nchi, ule ndio niko nasema. Ukuwe na ile imani, umjue. Bwana tusaidie sana. Kitu cha pili, ukuwe mkamilifu. Ukuwe na upendo, upende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu yako yote na kwa roho yako yote. Na ya tatu, ukuwe mkarimu, ukunapokea wageni. Bwana Yesu atusaidie sana. Juu kupokea wageni nayo ni teste moya ya kuonesha kama umekomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ya ine, ukuwe mwenye haki. Mwenye haki, ukuwe juste. Hapana na wamanyanga, ukuwe juste. Kama ni murongo ya bungu na pimaka ile murongo yenee, kama ni kilo kienee, kama ukiene, vitu yote bikuwe juste. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mubatoto unawafanya omwe ujikaze wote wapende sawa sawa. Lakini pale kuna kwa mtihani, kwa mtoto mwana tumaka naitika, tutapenda zaidi ya wengine. Sasa iko vile. Tunavala mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema mimi napenda mwenyewe ananipenda. Si Mungu jua anasema vile. Bwana asifiwe sana. Lakini tushikaze kwa wenye haki. Aseme tuogope na Mungu. Tumuogope, tumuche, tuepuke zambi, tuepuke zambi, tuepuke maovu. Tunapoweza ile vitu sita njoo niliona mwa wakati nilikuwa na tafakari, mimi Kuko vya mingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kusema Mungu akae pamoja nami, lazima nimwamini, nimjue. Na wewe lazima umwamini, umjue, ujue kama ni mwenye nguvu, mwenye uwezo. Ya pili, ukuwe mkamilifu juu Mungu naye ni mkamilifu. Ukuwe mwaminifu juu Mungu naye ni mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukuwe mwenye haki, umwogope Mungu na uepuke maovu. Ile vitu sita kwanza, kama unaviweza, hakika huyu Yesu atakaa pamoja na wewe, na kila kitu chochote utaomba atakupatia, sababu anakaa pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni yeye anakuongoza katika mambo yote, ni yeye atakuongoza. Njoo kwa maana Mungu kusema akae pamoja na muamini, akae pamoja na mimi, lazima nijue ya kuwa huyu Mungu iko mtakatifu, huyu Mungu anaweza vyote, huyu Mungu ni mkamilifu, huyu Mungu ni mkarimu, huyu Mungu anapokea wageni. Anasema tupokee wageni. Bwana atusaidie sana. Sijue kama tunaweza kuishia kwa hii kitabu cha Waroma, Rome 12:13. Ni pale tunataka ishia kwanza kwa leo. Rome 12:13. Waroma. Aha. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Pale ndio tunaishia. Aseme tujitahidi kufanya nini? Kukaribisha wageni. Maana yake kama hatupokee wageni, ndio kusema kanisa yetu, nyumba yetu, nyumbani. Juu kanisa ya kwanza inakuwa kwa kanisa ya kwanza yetu ni nyumbani kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Nani Paulo anaambia Timotheo? Timotheo anaambia usalimie na kanisa ya nyumbani. Si ni vile mama? Asiusalimie na kanisa ya nyumbani. Maana kanisa inaanzia kunyumba, inapanda, inafika hapa. Kanisa la mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kwa maana tujikaze katika ukamilifu wetu, katika uaminifu wetu, tujikaze kukaribisha wageni. Ni pale wakati tunakaribisha wageni, tutakaribisha wa malaika pasipo kujua. Wakati wale wageni wataomba, kila mtu ataomba, maana wale wageni watatuombea mahitaji yetu, na kama ilikuwa imekawia mahitaji inafanya nini? Inajibiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hii itaonyesha kama tuko wakamilifu mbele za Mungu. Jua anasema tutembee mbele zake kwa ukamilifu wote. Bwana tusaidie sana. Basi pamoja na hiyo, Mungu abariki neno hili kwenu na kwangu. Amina. Pale kuifunuo anasema, tazama ninasimama ninapiga mlango, ukamfungulia. Asema ataikaa pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe. Tena katika umilele. Bwana Yesu atusaidie sana. Haone kama ni vitu ya raha, vitu ya furaha. Ndio kwa maana kwa Mkristo ni furaha, kwa Mkristo ni upendo. Ndio kwa maana akaacha amri, naambia amri moja, mupendane. Pale kwa kitabu cha Waroma anasema aseme upendo wa ndugu ukae. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi sijue kama unaweza kupenda huyu Mungu akuwezeshe na mimi niwezeshe Nikuwe na imani ile ya kukaza kabisa, nisimame imara muneno lake, nifurahie mafundisho ya neno la Mungu, nifurahie kushirikiana na wengine, nikuwe mkarimu, nikuwe napokea wageni, nikuwe mwenye haki, nimuogope Mungu. Juu mimi peke sitaweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni yeye ndio atatuwezesha. Ndio kwa maana Paulo anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama ni njala, mimi kushinda njala, kama ni uchi, kama ni mateso, mimi naweza, kama na mwenyewe ataniwezesha nayo ni Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kwa maana kwenye huko kama unapenda Mungu akae pamoja na wewe, unakuwa na ile hamu na ile tamaa na ile kiu, usimame mahali ulipo ili tuombe Mungu, na Mungu atakusaidia. Utatembea pamoja na yeye mbele yake kwa ukamilifu, na ukiwa mkarimu, ukiwa mwenye haki. Peke yako hautaweza, lakini pamoja na Yesu utayaweza mambo yote. Asante, mubarikiwe sana. Je, kuko mwenyewe anaweza simama? Bo, unajua sio wote tuko wadhaifu. Anaweza simama anasema, Mungu mimi napenda, asante sana. Mimi napenda sana na mie unifikishe kiwango cha kukamilika. Napenda unifikishe kwa kile kiwango. Abrahamu alitembea pamoja na Mungu, lakini alikuwa hayafika kile kiwango cha kukamilika. Karibu sana, asante sana. Asante mwingine, wengine simama, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo ili tuweze kuomba. Mkaribie huku mbele, mkaribie huku mbele tuombe pamoja. Mkaribie wapendwa. Mungu ni wa bien, Mungu ni wa bien sana. Kila siku anapenda kutuchora, kila siku anapenda tumufanane, kila siku anapenda manake tuwe pamoja na yeye, tutembee pamoja na yeye. Tunapenda atushuhudie, kwa atushuhudie mbele za shetani. Anasema mama fulani ni mkamilifu, baba fulani ni mkamilifu, kijana fulani ni mkamilifu, na shetani anapata haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na baada ya pale aseme Mungu anakulipa maradufu bile vyenye ulikuwa umekosa unavipata, sababu huyu Mungu ni muweza yote. Asante. Basi acha tuombe Mungu. Baba wa mbinguni, Baba mwenye upendo, Baba mwenye rehema kubwa, tunakuja mbele za uso wako e Mungu, tukikuonesha watakatifu wako, dada zako na kaka zako. Kweli wameamini, wametembea pamoja na wewe, lakini bado walikuwa bado kukujua vile ulivyo. Kama vile Yobu alisema akaseme, Mungu, nilikuwa nakusikia, sasa Baba nimekuona. Leo wapendwa nao wamekuona Bwana, wamekusikiliza. Tunawaombea, tunaombea nguvu mpya, tunaombea imani mpya, ile imani ya kukaza kabisa, ile imani ya kukupenda wewe. Tunawaombea Bwana wakuwe wakamilifu kama vile ulivyo mkamilifu, wakuwe watiifu, waaminifu kama vile wewe uko mwaminifu, wakuwe wakarimu, wakuwe wenye haki e Bwana. Watembee katika woga wako e Mungu mtakatifu wa Israeli. Wamenyenyekea e Mungu, na neno lako linasema mwenye atakuja kwako hautamfukuza kamwe. Njoko maana Mungu, tunawaombea wapendwa wako, dada zako na kaka zako, uwakumbatie e Bwana, uwafunike na mabawa yako Yesu. Ule shetani asiwaone tena, ule shetani e Mungu afezeke kwa jina kubwa lako Yesu Kristo.
Tunawaombea baraka, tunawaombea neema, tunawaombea ukamilifu, tunawaombea utu wema katika mioyo yao Bwana, watembee wakikuogopa wewe e Yesu, ili siku moja, siku moja uwashuhudie tena mbele za Baba yako, sababu wamekuamini, wamekutumikia na umewapa uzima wa milele. E Mungu, ulisema ya kuwa kwenye uko na watakatifu wako watakuwa pale. Njoo kwa maana Mungu tunawaombea kwa imani, tukiwa na matumaini ya kwa upendo wako utaendelea kuwazunguka. Tunaomba tukiamini na tukishukuru kupitia ile uweza na utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amina. Mungu awatie nguvu.